Habari ya asubuhi watu wa Mungu. Basi asubuhi ya leo tena naja kwenu na moyo wa shukurani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote na wale ambao mnajiunga na mimi katika asubuhi ya leo. Kwa hii channel nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Sasa hii video inaenda kuzungumzia kuna mambo ya rohoni ambayo nataka kuwasaidia nayo, jinsi vile Mungu anaweza kusaidia uweze kuona ulimwengu wa rohoni. Macho yako ya kiroho yatakapowezeshwa kuona, itakuwa rahisi sana kuhusika na mambo na kutatua mambo. Kukutana na mambo ambayo hauyajui na mambo ambayo hauyaoni inaweza kuwa ni giza tupu, because knowledge ndio inaleta mwangaza, maarifa inaleta mwangaza na inasaidia mtu kuelewa vile anaweza kutatua matatizo. Sasa hii video na dedicate kuhusu vitu naweza kutumia kuona katika ulimwengu wa rohoni, na ninataka kufundisha njia kama mbili ama tatu au hata nne ambazo zinaweza kusaidia kuona mambo ya rohoni. Njia ya kwanza ni Mungu. Kama Mungu amekujalia na amekuita, amekupa karama na uwezo fulani, basi unaweza kuelewa vitu ambavyo watu hawaelewi, unaweza kusikia vitu ambavyo watu wa kawaida hawasikii, na unaweza ukaona vitu ambavyo watu wa kawaida hawaoni. Hilo inaitwa spiritual supernatural gift. Kama Mungu amekujalia kuwa na hicho kipawa kwa kusudi fulani, ni kwa sababu labda anataka uongoze watu fulani, na anataka uongoze kipofu, anataka uone. Na hiyo ndio rahisi sana, njia ya kwanza ya Mungu kukusaidia kuona katika ulimwengu wa roho. Mungu angependa watu waende wakiwa vipofu. Yesu anasema kipofu akimuongoza kipofu, wote watatumbukia katika shimo. So ni vizuri kama unaongoza jamii yako uweze kuona mbele, ujue mahali unawapeleka. Kama unaongoza kampuni, ni vizuri ujue mbele, uone vizuri mahali unawapeleka. Kama wewe ni driver unaendesha gari, ni vizuri uwe na macho ya kuona mbele na uwe na ufahamu mzuri kabisa mahali unawapeleka. Ndio ukifika pale pia usije ukapita, na pia usije ukasimama na ukawapeleka njia ya makosa na ulikuwa hujui na wewe ndio driver. Kwa hivyo kila mwanadamu na kila mmoja wetu anafaa awe na macho ya kuona, awe na masikio ya kusikia vitu ambavyo vinapita uwezo wa kawaida wa mwanadamu, yaani hisia tano zenye tunatumia kama wanadamu, weupe, weusi, walio wakubwa na wadogo, matajiri na maskini, wote wana hisia tano peke yake. Lakini Mungu angependa tutembee katika supernatural, ile ingine ya kiungu ya kiroho. Sasa njia ya kwanza ni hiyo, na ukiwa utamuomba Mungu na kutafuta Mungu kwa bidii na kuishi kwa nidhamu, ukitamani kuona mambo ya rohoni, ukitamani kusikia zaidi ya kusikia kwa mwanadamu, na kutamani kutembea katika njia ambazo si za kawaida, za juu sana katika uwepo wa Mungu, basi utaweza kujaliwa kuona. Katika Ufunuo wa Yohana 3:18 anasema, njoo mkanunue mafuta haya mkajipake macho ili mpate kuona, mkanunue dawa ya kuweka kwa macho, maana mnafikiria muuchi, mko na nguo, kumbe mko uchi. Mnafikiria mnaona na kumbe nyinyi vipofu. Akasema pale, njoo ununue maji, mafuta ujipake uweze kuona. Yako mafuta ambayo tunatengeneza yanaitwa Vision Oil. Sasa nitakuja kukueleza jinsi ya kuyatumia Vision Oil, mafuta yanayosaidia mtu wa ndani aweze kuona, mafuta yanayosaidia supernatural eye uweze kufunguka, yaani wengine wanaita the third eye, macho ya tatu. Njia ya pili ambayo inaweza kusaidia pia na ikawa ni safe ya wewe kutumia vitu vya asili ambavyo vimeumbwa na uweze kuona katika ulimwengu wa roho na kujua mambo ambayo inaendelea, basi ni kutumia coconut ama zile fruti tatu za nazi. Sasa tafuta mbegu tatu, fruti tatu, zile nazi tatu ziko na maji.
Drain yale maji uweke kwa mkebe ama kwa kikombe ama kwa glass ama kwa chupa. Ni vizuri sana kutumia chupa. Uweke kwa chupa ambayo hata kama ni ya plastiki haina shida, inafanya kazi. Ukishatoa yale maji, njia ya kutoa isiwe kwamba unavunja nazi alafu unatoa maji. Hapana, unatoboa mojawapo ya shimo. Kuna nazi iko na macho matatu, kuna moja inafunguka rahisi. Fungua moja alafu drain maji yale kutoka pale direct kuingia kwa chupa. Tena ya pili hivyo, ya tatu hivyo. Nazi tatu zinatosha. Kama maji yake haitajaza ile chupa ambayo umechagua, basi jaza hiyo chupa na maji ya kawaida tu, uchanganye na hiyo ya nazi. Mnanielewa wapendwa? Ukishafanya hivyo, sasa utakuwa unatafuta mafuta haya ambayo nimekuambia inaitwa Vision Oil. Sasa mafuta haya Vision Oil pia uchukue sehemu kidogo utumbukize ndani ya hiyo kidogo tu, uweke ndani ya hiyo maji, alafu ufunge, alafu uombe Mungu ukitumia dimension hiyo yenye nimesema. Mungu hangependa watu waende vipofu. Mungu angependa watu waone. Mungu angependa uone kabla hujaingia katika hiyo shida. Na ndio maana kuna Roho Mtakatifu kutuonyesha na kutufundisha ili tujue kwamba tusiingie katika matatizo. Daudi akasema neno lako ni taa na neno lako ni mwanga wa njia zangu, kwamba kupitia kwa neno la Mungu anakusaidia kuona. Kwasi ukitumia hii na uombe na hiyo maandiko ambayo unatamka, na mengi sana sijayatamka yako katika maandiko yanayochangia wewe kuona. Paulo anasema ya kwamba ningetamani nyinyi nyote muweze kuona macho ya rohoni, muweze kuona. So ni vizuri uelewe kwamba ni tamanio la Mungu uweze kuomba. Unaomba na hiyo maji ukiwa umeshika hiyo maji, alafu unaiweka kwa siku 7 mahali, usiiguze. Utakuwa unaiweka kwa siku 7 mahali, alafu baada ya siku 7 utakuwa unaitumia hiyo maji ukiosha macho yako na kupaka mafuta. Baada ya kuosha macho na hiyo maji asubuhi na mapema, kabla hujaongea na mtu, unaamka asubuhi, unaosha uso mara tatu, unapitisha mara tatu na hiyo maji, alafu unachukua yale mafuta ya Vision unapaka katika macho yako hapa. Unamwambia Mungu, nisaidie kuona mambo ya rohoni na unipe uwezo wa kuona na nisije nikaogopa mambo ambayo nitaona. Kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni si Mungu peke yake yuko pale. Na hata ukaingia katika ulimwengu wa rohoni hautamuona Mungu. Lakini kuna viumbe vya rohoni vingi ambavyo utaona. Kuna maroho utaona. Kuna watu waliokufa wako katika ulimwengu wa roho. Kuna vidudu vingi vinatembea katika ulimwengu wa roho. Kama Mungu akikujalia kuona katika ulimwengu wa roho, umuomba akupatie stamina ya kuweza kustahimili yale mambo ambayo utaona. Umewahi jiuliza kwa nini mtu akifa kabisa ameshakufa? In case kama huyo mtu atarudi katika ulimwengu wa walio hai, hawezi kuwa mtu wa kawaida. Kuna mambo ambayo kuna vile huwa anafanyika. Sasa hawezi akawa mtu wa kawaida kwa sababu ameshaona ulimwengu ule ambao hauitakani kuingiana na mtu aliye hai, ulimwengu wa walio hai. Hivyo basi kama atarudi katika ulimwengu, aidha maneno mengine atafanywa awe kama zuzu. Utamuonanga mtu hawezi ongea mambo timamu, na akisema mambo watu hawatafuata kwa sababu wanajua ni mtu aliyeruka kichwa, alikufa na akarudi. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuelezea mambo mengine uliyoyaona kule. So uombe Mungu akupe nidhamu, maana unaweza kufanyika hata wazimu kama huna stamina za Mungu kuona mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ni mambo ya hatari sana. Unaweza kaa kwa hoteli hivi wakati ambapo unangojea kusabiwa, hoteli ya kawaida hii, alafu unaona pepo linakuja linakojolea chakula mtu, na huyo mtu haone ni pepo, huyo mtu atakuwa anaona ni mtu yule anamsabu tu wa kawaida, lakini kumbe ni pepo linakojolea ile chakula ambayo amesabiwa. Kwa sababu wewe ulio wa rohoni huna stamina ya Mungu na umeona vitu kama ile, unaweza piga kelele na ukasema hey, na watu wote watakushangaa ni nini, lakini ulimwengu wa kawaida watu wanaona watu wa kawaida. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kwamba kuna vituko vingi. Unaweza ona watu wanatembea na vichwa wakati miguu iko chini, miguu iko juu na kichwa ndio inaenda kwa ardhi. Utaona mtu amewekewa pamba, ameshakufa na anatembea barabarani katika macho ya kiroho.
Utaona watu wamebebezwa mizigo mingi kwa kichwa, wengine wamebeba mizigo, wengine wamefungwa minyororo. Hiyo ni ulimwengu wa rohoni, lakini hao watu wako salama, wamebeba briefcase, wamevaa vizuri, watembea katika barabara, wako kwa maofisi, wanafanya shughuli zao. Lakini ukiwaangalia katika ulimwengu wa roho, unaona mtu aliye mochari, unaona mtu ambaye amebebeshwa mzigo, unaona mtu ambaye ako kwa minyororo. Sasa hiyo inakusaidia kujua minyororo hii ndiyo inafunga mtu huyo kwa matatizo anayoyapitia. Ukiona watu wako kwa pamba, wamesaa kama wako mochari, lakini wako kwa ofisi wanafanya kazi, hiyo inakuonyesha kwamba mtu huyu ametumiwa roho ya mauti katika ulimwengu wa roho, anauawa. Kwa hivyo unaweza kudili nayo hiyo roho ukaweza kumsaidia. Sasa kuona katika ulimwengu wa roho si kupata nguvu za kutatua mambo, lakini ni mojawapo ya kukusaidia kujua, na ukishajua inaweza kusaidia rahisi jinsi ya kutatua mambo ya mtu. Maana kuna watu wanaoona wakakueleza kitu ambao utafanya, kitu ambao wanaona ambao kimetokea, ambao kilifanyika kwako, kila ambacho kiko katika ulimwengu wa kujificha, lakini hawawezi kukupatia suluhisho. So naomba kabisa tuombe Mungu atupatie macho ya kuona na pia atupatie uwezo wa kusuluhisha yale matatizo tutakayoyaona. Hiyo ni njia ya pili ya kutumia. Unaenda hivyo katika siku kama 7 mpaka 21, Mungu atakujalia kuona, na hiyo uombe sana ili upate mifupa ile nguvu za kustahimili kuona. Jambo la tatu, vile unaweza kuona, unaweza ukaona kwa kutumia maji ya mvua. Kuna maji ambayo yanatokea. Sasa niliongea habari za maji ya Jumatatu, mvua inayonyesha Jumatatu. Maji yanayonyesha Jumatatu, mvua ile, maji yale yanaweza kutumika sana kufungua macho ya rohoni. Unaombea yale maji, alafu utakuwa unanawa yale maji kila wakati. Na Jumatatu iko na siri nyingi ambayo imefichika. Nitakuja kufundisha video ya Jumatatu, lakini mojawapo ya kutumia maji ya kuona ni Jumatatu, ni maji ya Jumatatu ambao mvua inanyesha, ukaharvest yale maji, unaweza tumia ukaomba Mungu nayo, alafu unajipaka, unaosha nayo uso. Unaamua kuoga kwa siku 7 maji ya mvua hayo, na utakuwa haujipanguzi na towel. Unajiacha namna hiyo, Mungu atakusaidia. Pap, macho yako itaanza kuona vitu ambavyo watu wa kawaida hauoni na kusikia vitu ambavyo watu wa kawaida hawasikii. Sasa njia nyingine ambayo pia nitakupatia, lakini hii si mzuri sana kwa wale mna imani ndani ya Kristo. Hii channel ni watu wote, ndio maana nafundishanga vitu vingine hapa, lakini si kila kitu ambacho ni cha watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Kingine huwa si cha Waislamu, kingine huwa si cha Wakristo, kingine huwa si cha Wabudo, lakini nafundishanga hapa mwelekeo na knowledge yenye unaweza kutumia jambo alikafanya. Nimeona mtu akinicorrect akiniambia imani yako ukiweka kwa vitu ni ushirikina. Kwa hivyo hiyo mafundisho nafundisha si mafundisho ya Yesu. Hii channel haiitwi mafundisho ya Yesu. Wewe ambao unanipinga na wewe ambao unaniangalia, nenda ukaangalie hii channel. Hii channel inaitwa Dr. Wilson Swahili Channel. Pale explanation ya ni nini yenye lengo la hii channel nini? Kufundisha jinsi ya kutumia mambo ya asili kufaidika katika maisha ya mwanadamu na kutatua matatizo ukitumia vitu vilivyoumbwa. Sasa wewe, sijasema hapa nahubiri Yesu. Nikitaka kuhubiri Yesu naenda kanisani nahubiria watu Yesu. Hao watu wote nazungumzia hapa wanamjua Yesu. Hao watu wanajua Yesu anaokoa, wanajua Yesu anakomboa, wanajua Yesu ni Bwana, wanajua. Sasa unaniambia ati hiyo si injili ya Yesu. Mimi sijasema hapa kwa hii channel ya Dr. Wilson Swahili kwamba nahubiri injili ya Yesu. Kuna zile message nimehubiri injili ya Yesu kanisani na hizo video zingine nimeweka hapa. Kwa nini usisikize hizo kama unataka injili ya Yesu? Nenda kwa hizo usikize. Lakini mafundisho haya wawachie wale ambao wametengwa kwa hiyo. Jambo lingine ambalo nataka uelewe, sijafundisha watu waweke imani kwa hizi maumbile. Nimefundisha watu wamwamini Mungu kwa kupitia maumbile hayo kwamba itatatua. Kwamba unaona Yesu anatema mate chini, alafu anatengeneza matope, anamwambia nenda kanawe. Si kwamba Yesu aliamini kwa matope. Aliamini kwamba hii ingredient inaweza kutumika kusaidia mwanadamu akafunguka.
Wewe uelewe, Elisha anaponya maji na chumvi. Elisha hakuwa anaamini kwamba maji, chumvi ndio inaleta uponyaji, lakini nguvu za Mungu zilizokuwa juu yake ndizo alitamkia. Neno lile ambalo unatamka kwa ingredient, hilo neno ndilo linafanya hiyo kitu iwe inakubalika. Na kama Mungu akusaidia ukiwa na ufahamu kama nilio nao, upate kujua ingredient ya sawa iliyotengenezwa kwa kusudi hilo, na utamkie neno uiweke mbele za Bwana. Ndiyo maana kila wakati ninasema uombe na Psalms, uombe na maandiko haya, uombe, uexpose it before God, uiweke mbele za Bwana, ihusishe na nguvu za Mungu, alafu uitumie, utaona mabadiliko. Kwa hivyo hii namba 4 ya kuona katika ulimwengu wa roho si ya wale wanamwamini Yesu, lakini kuna wale mnaweza kupractice na ikawasaidia. Unachukua matongo ya mbwa, mbwa ambaye inatoa matongo ya white hapa, unachukua hayo matongo alafu unaenda kwa kaburi la mtu aliyekufa, na ule mtu alikuwa mganga ama alikuwa mshirikina. Unaenda unachukua matongo pale, unachanganya na hiyo mchanga, alafu ukichanganya na mchanga, tema saliva yako, kwa hiyo ndio uchanganyie, alafu upake kwa macho, nenda kanawe, utarudi unaona. Ila sasa hiyo ni rahisi sana kushambuliwa na mashetani, kwa sababu ulinzi wa Mungu hauko katika hiyo, lakini kuona katika ulimwengu wa rohoni utaona. Ikiwa uko upande wa shetani hautashambuliwa, lakini ikiwa uko upande wa Mungu alafu unatumia hiyo njia ya ine, basi itakuwa ni hatari. Sasa nawashauri, mkitaka kuwa salama tumieni hizi tatu, lakini ile ya ine nimewapatia kwa ajili ya wale. Mimi katika channel hii kuna watu wa kila aina wanatazama. Kwa hivyo wale wanaweza ya ine nimewapa athari yake na nimewafundisha njia ya kutumia. Funguka macho, tumia hii video, kafunguke macho, kaone shida inayokuzunguka, kaone watu walio nyuma ya shida yako, kaone mambo ambayo imekufanya uwe katika hali ulivyo. Ukituletea kama tutaona ni sawa, kama wewe utakuwa umeona pia ni sawa, alafu tuweze kujua vile tunaweza kuitatua. Mungu akubariki, akupatie hiyo neema na akupatie hiyo karama. Asante. Bwana Yesu awabariki.